Nifike mwisho mwema. Baba, naomba nitofautishe na wengi. Najitahidi mimi nikupendeze Mungu, mimi naomba nitofautishe na wengi. Ninatamani niwe baraka kwa wengi, mimi naomba nitofautishe na wengi. Ninajitahidi nikupendeze wewe, mimi naomba nitofautishe na wengi. Kutembea kwangu mimi, kuongea kwangu Baba, naomba nitofautishe na wengi.
Ulikuwa unasomeka vizuri kwa watu. Sasa kama ulikuwa unasomeka vizuri kwa watu, kwa maana hiyo shetani kaja kimwili, umevaana naye kimwili, lazima akushinde.
Amina.
Haleluya. Rudini mkakae. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako mambo ya rohoni yanaishia rohoni.
Mambo ya rohoni yanaishia rohoni.
Wengine wanapokaona, ana wewe mtakatifu watu bwana. Yule yule kaokoka. Hamna mlokole pale. Mlokole gani? Mlokole gani? Yuko 1 2 3. Yuko hivi na hivi. Hamna kitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana yake? Amen. Nini maana yake? Wewe uendelee kuulinda huo utakatifu. Ukiona unatupiwa mawe ujue wewe ndani yako umezalisha matunda mazuri ambayo watu adui zako hawataki watu wayafaidi. Haleluya. Yaani wanataka sasa, wanaanza kurusha mawe ya kila design. Haki yao wenye haki itawaokoa. Usitake kujitetea katika shida. Usitake kujitetea katika majaribu. Usitake kujitetea pale walipokuchafua. Usitake kujitetea na kusema kwamba hapana, mimi hapana, mimi hapana. Hapana. Wewe unajijua mwenye haki, simama katika haki. Haki yenyewe ndio itakuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako usiwe ni mtu wa kujitetea. Mwambie tena usiwe ni mtu wa kujitetea.
Usiwe ni mtu wa kujitetea.
Kuna watu wanajitetea jamani. Mimi hapana. Kwa kweli amenisingizia mpaka machozi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mlokole au namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema mwenye haki, walio wenye haki, haki ndiyo itakaookoa.
Yes.
Kwa hiyo simamia katika haki.
Ehe, mdogo wangu, vipi unaendeleaje?
Safi, ndio nimekuja tuongee. Ile siku ya kukaa sawa sana. Dada, kwani ile siku ilikuwaje?
Ilikuwa hivi, nilikuwa natoka nyumbani naelekea sokoni, nikakukuta wewe umelala. Nikawa nimekuamsha, nimekuita, hakuweza kuamka. Nikasema hii haiwezekani. Nikabidi niombe, nikaomba na Mungu akajibu, na wewe ukaamka.
Da, asante sana dada. Naomba na mimi nifundishe ili nijue kuomba.
Namna ya kumwamini Yesu na kumjua Yesu. Kwanza, kuliamini jina la Yesu linaweza mambo yote. Pili, kujiamini. Tatu, kufuata mafundisho yanayofundishwa kanisani na mchungaji. Katika hivi vitu vitatu vimenisaidia kwenye masomo yangu, kwenye afya yangu na vimenipa ujasiri wa kujiamini. Kikubwa, jiamini. Hata ukiwa nyumbani washirikishe wazazi, mfanye maombi ya nyumbani na Mungu ataona na atawajibu.
Asante.
Haya, nenda nyumbani ukapumzike salama.
Asante na wewe pia.
Haya.
Ha, wewe dada.
Kwani vipi bwana?
Ah, kama unamkumbuka wewe dada, wewe kana kufananisha na wewe kuona sehemu. Mbona nijibu? Au ndo wewe? Nilikuwa na mahali wapi? Wapi?
Ila mimi nilikuona mahali dada. Dada. Ila kweli kani nilikuona hivi mahali. Kani niliwahi kuona hivi. Kuna sehemu nilikuona. Dada. Dada. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe.
Kwani vipi?
Ukiona mwanaume anajua kuomba msamaha kwa mke wake, huyo ndo mume bora.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli.
Huyo ndo mume nini?
Bora.
Lakini kwa nini asilimia kubwa ni wanaume? Nazungumza hii kwa nini? Kwa sababu wako wanaume ambao wanajitambua, ambao wanajua mimi ni mwanadamu, kukosea ni kawaida.
Kweli.
Bwana mke wangu, naomba unisamehe. Kweli nimeanguka, nimeteleza, nimekosea, nisamehe. Haleluya. Yaani unatengeneza na nani? Na mkeo.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Lakini wengi wakosefu kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu. Yaani wenyewe wanachojijua mimi ndo kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sifai kukosea. Chochote nitakachosema whatever kinafanyika. Haleluya. Ndio maana wanaume wengi sana wamevaa usika wa Mungu ambao hawakustahili kuvaa.
Kweli.
Haleluya. Yaani wanajamlia. Wanaweza kumwambia, unaenda kanisa, kaa nyumbani. Pika. Sitaki uende kanisa. Sasa wewe ndo tutajua mimi ndo nimekuoa au umejioa. Kama umejioa nenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ila kama nimekuoa atajulikana mume humu nani ni nani. Hapo anavaa uhusika. Yani anasahau kwamba hiyo pumzi anayovuta mke wake wewe sio sababu.
Kweli.
Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu ndio sababu.
Yes.
Sasa unamnyimaje uhuru wa kuabudu?
Kweli.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na mwenye kazi ndani ya nyumba nyingi kuliko mwenzake ni nani?
Mwanamke.
Mwanamke.
Haleluya tena.
Amina.
Haleluya tena.
Amen.
Lakini angalia, hata baba amerudi kazini usiku, amekaa mezani, umemtengea chakula, mama umeenda kwenye vishughuli vya kuandaa ndani au chumbani kutandika tandika, acha katoto kaende kamwage mchuzi, bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa. Amen. Hata laumia mtoto. Ataanza mama. Na mambo gani hayo? Unashindwa kuweka mtoto vizuri, kwani wewe sio mtoto wako? Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio mtoto wako.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kakumwagia mchuzi. Sasa wanawake wenye hekima. Yaani kama mtoto kamwagia baba mchuzi, nguo imetakata. Amen. We angalia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani angalia sasa alivyonichapa. Angalia sasa. Angalia sasa. Angalia sasa. Mwanamke mwenye hekima unajua anawahi wapi? Anamuuliza nini? Anamuuliza, oh, samani, vipi umeungua? Haleluya. Umeungua. Kwa sababu maana yake ni nini? Kwamba hizi nguo siwezi kuziulizia, zimechafuka kwa sababu nafua mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Haya, wewe mwenye mwili umeungua baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni yeye huyu.
Kwani mnafahamiana naye au?
Ni yeye.
Ni yeye. Nini sasa?
Ni yeye.
Ni yeye. Ni yeye.
Ni yeye.
Ni yeye. Umefanya nini rafiki yangu?
Ni yeye. Ni yeye.
Na kitu sasa hivi mnadharau. Dada sisi naongea na nyie, mbona sisi mnadharau saa hizi? Sinaongea na nyie hapo dada nyie. Naongea na nyie wadada nyie. Umetoa nini rafiki yangu? Naongea na nyie. Au sisikiki saa hizi? Yaani uko kama kimdoli hapa navyoongea hapa. Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari uzima.
Habari ya uzima ni salama kabisa.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu. Tumefurahi sana kusikiliza neno la Mungu. Kwa kweli ibada ya leo imetufurahisha sana, na tunakuombea usife moyo. Mungu aendelee kukupigania na kukupambania hata kwa maneno yote yaliyozungumzwa, usikate tamaa.
Unajua namshukuru Mungu sana kwa sababu ya haya yote, na mimi tu niseme kitu kimoja kwamba wito huu Mungu alioniita, najua unatakiwa ulipe gharama. Mungu akubariki sana kwa maneno yako mazuri ambayo yamenifikisha mahali fulani na nimepata nguvu kwa kweli, kwa sababu Mungu ni mwaminifu sana.
Amina. Amina. Amina.
Juu ya wito huu kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa navifikiri sana, kwa sababu unajua anasema kwamba si nyinyi mlionichagua bali ni mimi niliyewachagua. Kwa hiyo na tena anasema Yesu huyo huyo kwamba mtu akitaka kuwa mwanafunzi wangu, yani anachotakiwa ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa hiyo mimi tu nikushukuru kwa ajili ya hilo, na umenitia nguvu sana, na nitaendelea kusimama na kumtukuza Mungu, na utukufu wa Mungu utarudi kwake.
Amina.
Amina. Kwa barikiwa sana.
Amina. Mimi Mungu ameniumba ni mtu wa ajabu sana. Mimi hata kama unanisema mabaya, yaani huwa kukuweka kichwani sipogo. Naweza nikakuwaza kwa muda ule tu, afu kwa muda mwingine nikawa, au hata kama nikisikia lako baya, afu nilianza kulifuatilia kwenye mlolongo, yaani nijuage mlolongo, hicho kitu Mungu ameninyima.
Roho Mtakatifu kantia nguvu, kanambia usiogope, songa mbele, hubiri neno, tangaza neno, watu waokolewe. Oh. Mwana wangu Lumo, ninazidi kupambana, sikati tamaa mpaka nifikie malengo. Lengo langu kutangaza neno lake Mungu. Siamini katika kushindwa, ninaamini katika kushinda. Mafanikio chanzo chake kuthubutu. Sichoki, sikati tamaa mimi mpaka nifanikiwe. Sichoki, sikati tamaa mimi mpaka nifanikiwe. Sichoki, sikati tamaa mimi mpaka nifanikiwe. Mimi bado napambana mimi bado natafuta.
Sasa rafiki yangu sikiliza, yule mtu wenyewe kunyongea yule nimefanyia kama mchango. Mimi nimetafuta mtu mmoja ndo yule, na yote atafuta mtu mmoja.
Sawa, lakini unakumbuka ulivyoambiwa? Haujui kama unajihatarishia maisha yako? Uliambiwa usinisaidie kwa chochote kile.
Hamna bwana, usijali, mimi kutafutia mtu mmoja na utatafuta mtu mmoja.
Je, akigundua na akikataa?
Wewe fanya kama nilivyokuambia.
Hapana, mimi siwezi nikafanya hivyo, na naogopa nisije nikakuhatarishia maisha yako rafiki yangu.
Hamna bwana, niamini mimi, simwamini yule. Fanya nilichokwambia.
Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo.
Kama huwezi acha,
Nimeshakwambia siwezi kufanya hivyo.
ndo uache basi.
Naacha.
Acha. Yaani huyu kuanzia leo nimevunja urafiki na yeye.
Oh, mwana wangu Rumo.
Karibuni, hapa ndio nyumbani pangu, wapendwa wenzangu.
Amina, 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 amina.
Karibuni sana. Msiwe na hofu, hapa ndio nyumbani kwa kweli. Ila mimi mwenzenu kwa siku ya leo kwa kweli somo lile la mchungaji limenifurahisha sana.
Kwa kweli somo la leo limenifurahisha sana, pamoja na mengi watu wanaongea, lakini tunachoomba mchungaji akaze buti. Hatutaiacha ibada, hata tukiwa wawili tutasimama kwenye imani.
Kiukweli neno la leo limenigusa kweli kweli, yaani limenigusa lile neno.
Amina.
Neno la leo mchungaji alivyolitoa limeniingia rohoni mwangu, limenigusa.
Amina.
Hata mimi leo limenigusa vizuri sana. Yaani leo somo la leo lilikuwa zuri sana.
Amina.
Amina.
Katika majaribu yangu nilitaka nishindane na yule mtu ambaye aliyekuwa ananijaribu, lakini nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia usijibu, nikanyamaza. Kweli neno lile ambayo ametoa mchungaji leo limegusa na majaribu yangu niliyoyapata huko. Kweli neno limenigusa.
Yaani nina amani tena nina furaha vizuri mno juu ya
Amina.
Amina.
mchungaji wetu.
Amina. Amina.
Yaani hivyo mama, tushikamane na
Amina.
Amina.
tusiache kwenda ibadani.
Amina.
Siku ya Jumatano twende, siku ya
Amina.
Amina.
Jumapili twende.
Amina.
Yaani siku za katikati hizi nilikata tamaa kabisa ya kwenda kanisani. Lakini kwa sababu ya mwanangu aliyekuja kunishauri, kunitia nguvu, pamoja na mzee wa kanisa Elizabeth, naye alikuja kunitembelea, akanitia nguvu, akanieleza, na ndio maana leo nimekuja kanisani.
Amina, amina, amina.
Nimefurahi vizuri mno, nimefurahi vizuri mno
Amina.
Amina, amina,
Amina.
kukutana na wapendwa wenzangu
amina. Amina,
Amina.
ambaye tulikuwa tumeachana kwa kipindi cha katikati hiki.
amina.
Jina
Amina.
Amina.
la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina.
Kwa kweli sisi akina mama tuweze kuendelea kumwombea mchungaji wetu, anapita katika hali mgumu mgumu mgumu. Tumwombee mchungaji wetu. Haya, twende tumwombee mchungaji wetu.
Oh, mwana wangu rumo.
Hivi huyu Grace ana nini? Kila nitakachokifanya yeye ananiingilia. Sasa nitakachomfanyia ni kumuua moja kwa moja.
Za saizi
Sijaziandika wala hazikuhusu.
rafiki yangu, kwani kuna ugomvi?
Ndiyo, kuna ugomvi.
Nilikukosea nini?
Jiulize na ujitafakari kwa umakini, ndio utajua kwamba umenikosea nini.
Kwa kumbukumbu zangu sikumbuki kama kuna kosa nimekukosea, na kama nimekukosea basi unaweza kuniambia tu, tutengeneze mimi na wewe rafiki yangu. Sihitaji tugombane.
Sihitaji kutengeneza chochote na wewe, na kwanza usinifuatilie.
Kwa nini nisikufuatilie?
Unaniuliza kwa nini usinifuatilie?
Rafiki yangu, nakuomba tuachane na yote na tuishi katika upendo.
Rafiki yangu, nakuomba tuachane na yote, tuishi katika upendo. Hivi mimi ni kujenga upendo na wewe? Hata unavyojifikiria kwenye akili yako, naweza nikajenga upendo na wewe?
Ndio, unaweza kujenga upendo mimi na wewe,
Yaani tutajengaje jengaje huo upendo yani?
vyovyote vile, na tutajenga upendo na urafiki wetu utaendelea.
Uendeleaje?
Tutaendelea kuwa marafiki.
Kwanza sikupendi wewe
Ila mimi nakupenda sana,
na ninakuchukia,
ila mimi sikuchukii.
na usije fikiri kwamba mimi na wewe tunaweza tukajenga urafiki na ukawa rafiki yangu mpendwa. Alafu wewe